E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tanasha bwana, ni siku sasa zimepita, siku kama mbili hivi, leo ni siku ya tatu zimepita siku pasipo Tanasha Donna Oketch kuposti chochote kwenye mitandao yake ya kijamii, kitu ambacho sio cha kawaida. Tanasha mara nyingi sasa hivi waga anaposti vitu vyake kwenye Snapchat yake, kule kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa hivi ni takriban mwaka sasa, tunaelekea mwaka sasa, kwa sababu kuanzia ukiangalia hapa post yake ya mwisho kwenye akaunti yake ya Instagram Tanasha Donna Oketch, post yake ya mwisho ni aliposti, ilikuwa ni tarehe no, ilikuwa ni lini hapa, wacha niangalie hapa. Post yake ya mwisho Tanasha Donna Oketch aliposti ilikuwa ni wiki 19 zimepita. Unaona bwana, wiki 19 zimepita. Kwa hiyo ilikuwa ni tarehe 18 Julai. Kwa mpaka leo hajaposti tena chochote kwenye akaunti yake ya Instagram. Tarehe 18 Julai, wiki 19 zimepita. Kwa hiyo ni miezi mingi imeweza kupita hajaposti chochote kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anaposti kwenye Snapchat yake, lakini leo ni siku ya tatu Tanasha Donna Oketch hajaposti chochote kwenye akaunti yake. Mara ya mwisho ameweza kuposti kionjo cha muziki wake, wimbo wake ambao hujatoka. Aliposti tena vionjo viwili kabisa vya muziki wake ambao muziki yake ambazo hazijatoka. Na Tanasha Donna Oketch pia niweza kukutaarifu kwamba inawezekana anaandaa album kwa sababu kuna siku ambapo aliweza kutoa majina ya nyimbo zake ambazo hazijatoka, ziko kama 10 na zingine bado zilikuwa zinaendelea, lakini kwenye ile yaani ni kama WhatsApp alipiga screenshot, kwa hiyo zilikuwa bado zinaendelea list ile, lakini akawa ametupostia nyimbo kama 10. Unaona bwana, kwa hiyo nikasema inawezekana hapa anaandaa album kabisa, anataka kuja nayo. Kwa hiyo siku yake ya mwisho ilikuwa ni juzi, aliweza kuposti kionjo cha wimbo wake, na hiyo siku ndo ile siku ambapo Zuchu amefanyiwa bonge la surprise na Diamond Platnumz usiku. Nikaweza kukwambia bwana Zuchu ameweza kuachia kionjo chake cha wimbo baada ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kufanya yao huko South Africa. Haya. Kwa hiyo kuanzia pale hajaposti tena chochote kile kwenye akaunti yake ya Instagram, na watu wanaanza kuunganisha doti na kusema kwamba inawezekana Tanasha Donna Oketch bwana ameishiwa pose, amechanganyikiwa kabisa baada ya kuona bwana vitu gani vinavyoendelea tena hivi jamani, kwa Zuchu na Diamond Platnumz, mbona kama vinanichanganya. So Tanasha Donna Oketch bwana ikabidi akimbie kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema ni stress, wengine wanasema kwamba wana Tanzania Tanasha Donna Oketch anafanya nini? Kwa nini asirudi Kenya? Kwa nini asirudi Nairobi Kenya kukaa na familia yake na nini na vitu kama hivyo? Kwa nini aendelee kukaa Tanzania wakati matukio ni mengi? Unaona bwana. So yeah, lakini Tanasha ni kama ambavyo nawaambiaga kila siku kwamba yuko hapa kufanya kazi. Yuko hapa anafanya kazi. Sio kwamba eti anakaa na kula bure kama Timzali ambavyo anasema kwamba Tanasha bwana akashindwa maisha Kenya, ameamua kuja Tanzania kula vya bure. Hapana jamani, Tanasha anafanya kazi, anarekodi nyimbo na ndio maana ameweza kutengeneza hata nyimbo ambazo zinaweza zikatosheka hata kwenye album. Unaona bwana. So ni mtu ambaye anafanya kazi. Lakini Tanasha amekaa kimya, haposti tena chochote kile kwenye akaunti yake ya Snapchat. Haposti picha, haposti video, haposti chochote kile, kakaa kimya. Kakaa kimya kabisa. So watu wanajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea, kitu gani ambacho kinafanya Tanasha Donna Oketch awe kimya, awe hivyo asiposti chochote, wakati si mtu wa hivyo. Ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa keep account yake ya Snapchat active, story mbalimbali anakuwa anaziandika huku na nini, kama ambavyo aliweza kuandika kwamba jamani, watu wengi wananifuatilia pasipo mimi kuwafuatilia.
Yani watu wengi wanasumbuliwa na mimi kutokuwa msumbufu. Yani watu wengi wanaboeka na mimi kutoboesha. Yani wanaboeka watu kwa vile mimi siboeshi. Unaona bwana. So mara nyingi amekuwa akiposti posti na nini, lakini sasa hivi takriban 3 days, leo ni siku ya 4, hajafanya chochote kila Tanasha Donna Oketch. Yuko wapi? Kwa nini aposti? Ni swali ambalo tumebaki tumejiuliza, na mimi nikasema bwana mwana Together, hebu wacha kidogo nimpatie hii story. Unaona bwana, wacha nimpatie hii story aweze ku be updated kwamba bwana Tanasha Donna Oketch amekaa kimya sana bwana. Sasa hivi ni wanatamba ni Zuchu na Diamond tu. Zuchu bwana mara nyingi amekuwa akiposti posti sana. Akiposti posti sana penzi lake pamoja na Diamond Platnumz, wao penzi linakolea nazi, wao penzi linasonga, penzi lina taradadi. Unaona bwana, hawana pressure, hawana mbambambo, wametulia, wanafanya yao, wanakula maisha. Na Zuchu bwana anakuambia kwamba Diamond Platnumz bwana hajampendea makalio kakipenda kifua. Kwa maana yake wakina Tanasha Donna Oketch ambao wana makalio watajiju. Noma kweli kweli. Unaona bwana, noma kweli kweli. Au Tanasha amerudi Kenya. Inawezekana tukawa tunabonga bonga hapa. Labda mtoto wa watu bwana kaamsha nguo kaona da. Sasa kumbe hii familia bwana ina mambo ya ajabu sana hii. Hii familia bwana ina mambo ya ajabu sana. Huyu mwanamke huyu, au huyu mwanaume huyu ana mambo ya ajabu sana. Yaani haeleweki, anabadilika badilika. So mwanadada akaamua kuchukua zake virago kwenda zake Kenya. Nani ajuae? Unaona bwana, ni kujihoji tu na kujiuliza kwamba bwana yuko wapi na vitu kama hivyo. Yuko wapi, anafanya nini? So yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.